Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu katika habari ambayo itakuwa inakujia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson. Kardinali Zuppi:Askofu mkuu wa jimbo kuu la Bologna na rais wa CEI, amesema jumuiya ya kimataifa isikilize miito ya Papa ya amani. Miito ya Papa kwa ajili ya amani nchini Ukraine na Mashariki ya Kati inawatazama wote, hata kwa jumuiya ya kimataifa. Rais wa Baraza la Maaskofu Italia CEI na askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Bologna, Kardinali Matteo Zuppi:Katika tukio la kumbukizi ya Alcide Amedeo Francesco De Gasperi, alikuwa mwanasiasa wa Kiitaliano na mwanzilishi wa chama cha demokrasia ya Kikristo na aliwahi kuwa waziri mkuu wa Italia katika serikali 8 za muungano zilizofuatana kuanzia mwaka 1945 hadi mwaka 1953. Alizungumza kando ya tukio hili kuhusu takwimu za mwanzilishi wa demokrasia ya Kikristo ulioandaliwa na mfuko alioanzisha jijini Roma. Katika swala hilo alibainisha kwamba sehemu mbili zilizohusia katika vita, lakini hata sehemu ya tatu ile ya Ulaya ambayo ni tunda la amani hii. Urithi wa kizazi ambao alihusishwa na De Gasperi. Amani ndiyo maelekezo ya Kardinali Zuppi:Kwamba ni muhimu iendelezwe kujengwa kama mpango ambao aliuanzisha, lakini pia lazima ukue na kwenda mbele. Kardinali alieleza kuwa kuna hitaji la dharura la kuwa na Ulaya yenye nguvu zaidi. Ulaya lazima iimarishe umoja wake ili wote wawe na uzito zaidi kama kambi ya amani katika ulimwengu uliosambaratishwa na vita, kwa ajili ya undugu na ulimwengu pote ambapo bado ni wazima leo hii. Unyeti wa De Gasperi na maono na njia yake kwa maeneo ya Kardinali Zuppi:Lakini yahamasishe kila mtu, hasa wale wanaojihusisha na siasa kwa kufuata msukumo wa Kikristo, kwani De Gasperi hakuwa tu kumbukumbu inayotufanya kutazama zamani, lakini pia kutufanya kutazama ya sasa na tuchague yajayo, alisema mkuu wa Baraza la Maaskofu nchini Italia. Baba Mtakatifu Francisco amemteua Kardinali Angelo Donatis kuwa mhudumu mkuu wa Baraza la Kipapa la Toba ya Kitume na hivyo kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Kardinali Mauro Piacenza. Kardinali Donatis anamshukuru Baba Mtakatifu Francisco kwa kumwamini na kumkabidhi madaraka ya kuongoza, kufundisha na kuwatakifuza watu wa Mungu tangu tarehe 9 Novemba 2015. Jimbo Kuu la Roma ni familia inayopaswa kupendwa. Itakumbukwa kwamba Kardinali Angelo Donatis alizaliwa kunako tarehe 4 Januari mwaka 1954 huko Casanaro, jimbo Katoliki la Nardo Gallipoli nchini Italia. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi kunako tarehe 12 Aprili mwaka 1980 akapewa daraja takatifu ya upadri na kuanza tarehe 28 Novemba akahamia jimbo kuu la Roma. Tangu wakati huo ametekeleza utume wake kama paroko uso, mwalimu wa dini shuleni, afisa katika sekretarieti ya jimbo kuu la Roma, mtunza nyaraka wa baraza la makardinali, mkurugenzi wa ofisi ya wakleri jimbo kuu la Roma, baba wa maisha ya kiroho seminari kuu ya jimbo kuu la Roma. Kuanzia mwaka 2003 akateuliwa kuwa paroko wa parokia ya Mtakatifu Marko, mwinjili na msaidizi wa chama cha ndugu na wazazi wa wakleri jimbo kuu la Roma. Kunako mwaka 2014 akateuliwa na Baba Mtakatifu Francisco kuongoza mafungo ya kipindi cha Kwaresma kwa Baba Mtakatifu Francisco na waandamizi wake wakuu. Tarehe 14 Septemba mwaka 2015 akateuliwa na Baba Mtakatifu Francisco kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Roma na kuwekwa wakfu tarehe 9 Novemba mwaka 2015. Yafuatayo ni mahubiri yaliyotolewa na Baba Mtakatifu Francisco wakati alipokuwa anamweka wakfu askofu mkuu mteule Angelo Donatis wa jimbo kuu la Roma. Baba Mtakatifu Francisco alisema, Kristo Yesu katika utekelezaji wa utume wake hapa duniani aliwachagua mitume pamoja na waandamizi wao ili kuendeleza mchakato wa kutangaza habari njema ya wokovu kwa watu wote, wakiwa chini ya mchungaji mmoja, pamoja na kuendelea kuwatakifuza, kuwafundisha na kuongoza watu wa Mungu kuelekea kwenye uzima wa milele. Dhamana hii imeendelezwa katika maisha ya utume wa kanisa kwa njia ya sakramenti ya daraja takatifu, kielelezo makini cha uwepo endelevu wa Kristo Yesu katika kanisa lake hadi nyakati hizi. Kwa njia ya maaskofu, Yesu Kristo anaendelea kuwatangazia watu wa mataifa habari njema ya wokovu, kuwatakifuza watu kwa njia ya maadhimisho ya sakramenti za kanisa pamoja na kupata watoto wapya wa kanisa. Mambo yanayopaswa kujionyesha katika hekima na unyenyekevu wa askofu anayeongoza watu wake kuelekea kwenye furaha ya uzima wa milele. Huu ni mwaliko wa familia ya Mungu Jimbo Kuu la Roma kumpokea askofu mpya miongoni mwa urika wa maaskofu kwa kumpatia heshima anayostahili kama mtumishi wa Kristo na mgawaji wa mafumbo ya kanisa.
ambayo anapaswa kuyatolea ushuhuda wa maisha. Baba Mtakatifu alimkumbusha Kardinali Angelo Donatis kwamba ameteuliwa kutoka miongoni mwa watu kwa ajili ya mambo ya mhusu wa Mungu, kwa ajili ya huduma kadri ya mfano wa Kristo mchungaji mwema, na wala si kwa ajili ya kuwatawala watu. Alimtaka kutangaza na kushuhudia Injili na mafundisho ya Kanisa. Mahubiri yake ni chemichemi ya neema kwa watu wa Mungu ili waweze kuwa wema na watakatifu zaidi. Awe ni mchungaji na mlezi mwema wa mapadri na majando kasisi, pamoja na kuendelea kuonyesha upendo kwa waamini wote, hususani maskini, wagonjwa na wote wanaohitaji msaada wa kanisa. Jubilei ya miaka 50 ya mfuko wa Sant'Angela Merici wa Siracusa ni mwaliko wa kuamsha dhamiri ili kuguswa na mahangaiko ya jirani, tayari kuwasaidia, kuwainua na kuwasindikiza. Hii ndiyo amana na utajiri wa mfuko wa Sant'Angela Merici wa Siracusa unaotangazwa na kushuhudiwa katika shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na mfuko huu. Ni utume unajikita katika taaluma, weledi na majitoleo binafsi kama njia ya kushuhudia machozi ya Bikira Maria, tayari kuwapangusa watoto wake wanaoteseka kwa kuonyesha ujirani mwema. Mfuko wa Sant'Angela Merici wa Siracusa ni asasi inajishughulisha na ulinzi na usaidizi kwa walemavu na watu dhaifu, hasa wale walioko hatarini, ili kuwakirimia matumaini, amani na utulivu wa ndani. Iliyoanzishwa takribani miaka 50 iliyopita na mwaka huu 2024 inaazimisha jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Mfuko huu uko chini ya jimbo Katoliki la Siracusa lililoko kusini mwa Italia. Kumbe ni taasisi inayotekeleza majukumu kadri ya kanuni, maadili na utu wema. Ilikuwa ni mwaka 1953 picha Bikira Maria ilianza kutoka machozi kwenye familia Lanuso kutokana na mateso na mahangaiko ya watoto wake. Kielezo cha ukaribu na mshikamano wa Bikira Maria na watu wanaoteseka. Huu ni mwaliko pia wa kuonyesha upendo na mshikamano wa wale wote wanaoteseka dhidi ya uchoyo, ubinafsi na hali ya kutoguswa na mahangaiko ya watu wengine. Ni mwaliko wa kuamsha dhamiri ili kuguswa na mateso pamoja na mahangaiko ya jirani, tayari kuwasaidia, kuwainua na kuwasindikiza. Hii ndiyo amana na utajiri wa mfuko wa Sant'Angela Merici wa Siracusa unaotangazwa na kushuhudiwa katika shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na mfuko huu kila siku ya maisha yao. Na Kristo Yesu alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Kristo Yesu anakazia upendo kwa Mwenyezi Mungu na jirani, lakini zaidi kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Waamini wanaokumbushwa kwamba siku ya mwisho watahukumiwa kwa kutumia kipimo cha upendo kama mafuta ya faraja waliotumia kupaka majeraha ya jirani zao. Amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Baba Mtakatifu amewataka shime kuendelea kufuata njia hii na kwamba anaombea neema kuguswa na mahangaiko ya jirani zao kwa kuweza kulia na wale wanaolia na hivyo kuepukana na hali ya kutowajali watu katika shida na mahangaiko yao, pamoja na uchoyo na ubinafsi uliokithiri kiasi kwamba moyo unashindwa kuonea huruma watu wanaoteseka kutokana na hali ngumu na changamoto za maisha katika ulimwengu mambo leo. Waonyeshe huruma kwa watu dhaifu na maskini, kwani watu kama hawa ni ufunuo wa Kristo Yesu. Baba Mtakatifu amewatia shime wasonge mbele pasi na kukata tamaa, na kwamba huduma hii inahitaji ukimya na inapaswa kutendwa kila siku ya maisha kama mbegu iliyozikwa ardhini itakuja kuzaa matunda kwa wakati wake.
Kwa habari na matukio zaidi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare chaneli yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV. Asante.